Shatarabasekerebo.
Rekamandarabosikirimasanta.
Ripokoria basakatarabasheketerebo.
Rekenderebosantarabo.
Ripokotere basakatarabaseketerebosiki.
Rekendereboshikerebosanta. Rekamandaraboshikerebosanta.
Rikori basakatarabaseketerebobosiki.
Rekenderebosantarabo.
Yesu.
Rekenderebosantarabo.
Korikoria bakatareboseke.
Rekendereboshikerebosanta.
Rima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 .
Rekendereboshikerebosanta. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, tuguse na utuhudumie kwa kila mmoja mmoja aliyefika kwenye huduma hii.
Rabababasikitiribosokoho. Yikarababaseketerebokoria. Shakatarabaseketerebobosikiriba.
Huduma yako Yesu Kristo ianze kutuhudumia saa hii, utuhudumie saa hii, utuguse Bwana. Tunahitaji mguso wako, tunahitaji kuguswa nao, na ukitugusa tunajua umetugusa, ukitugusa tunajua umetugusa.
Yesu, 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 Yesu,
Tuguse Bwana, tuguse Bwana, gusa kazi zetu, gusa watoto wetu, gusa huduma zetu, tuguse Bwana, tuguse Mfalme, tuguse Shaddai.
Yesu, Yesu.
Rekamandaraboshiki, rekamandaraboshiki, rekamandarabosantarabo, rekamandaraboshiki, remasantarabo, rekamandarabosantarabo, rekamandaraboshiki, rebosantarabo. Tusimame pale ulipo, weka mkono wako kifuani. Kuna kitu Mungu anataka aondoe kwa wawili au watatu. Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareti, huo mkono uliowekwa kifuani uwe ni mkono wako Yesu. Kila pando lililo ndani ya mwili wa mtu huyu lianze kutoka sasa katika jina la Yesu. Pando la giza, pando la uovu, pando la kuzimu, pando la mizimu, pando la majoka, pando la vyakula vya magonjwa, mapando ya kichawi yaliyopandwa kwenye mwili wa mtu huyu, toka, toka ewe pando, toka ewe pando, na kung'oa ndani ya mwili wake. Ng'oka, achia kifua chake, ng'oka, achia tumbo lake, ng'oka, achia, ng'oka, ng'oka. Mjumbe mgeni uliyetumwa ukakaa kwake, uko ndani ya kifua chake, unamtumia kwenye kazi zako, toka, toka. Ninaachilia moto kwenye huo mwili, naachilia moto wa Mtakatifu anze kutembea sasa, naachilia moto wa Mtakatifu. Nateka himaya yako, nateka ngome zako, nateka taratibu zako, nateka wanaokupa nguvu, na wateka nyara kwa damu ya Yesu Kristo. Upigwe, upigwe mjumbe mgeni, upigwe roho za giza, toka kwa moto, toka kwa moto, achia, achia. Naamuru malaika, ng'oa kila mapando aliyopanda kwenye mwili wa mtu huyu, mapando aliyopandwa kwenye nafsi yake, mapando aliyopandwa kwenye roho yake, yang'olewe kwa damu ya Yesu, yang'olewe kwa damu ya Yesu, yang'olewe kwa damu ya Yesu, yang'olewe kwa damu ya Yesu. Mapando ya kichawi, mapando ya vyakula vya kichawi, mapando ya hasira, mapando ya uovu yang'olewe. Ng'oka, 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 ng'oka kwa moto, ng'oka, ng'oka kwa damu ya Yesu, ng'oka kwa damu ya Yesu. Uliyetawala lango lake la moyo, uliyetawala lango lake la Vita kwa damu ya mwana-kondoo, na kupiga kutoka kwenye malango ya roho, na kupiga kutoka kwenye malango ya mwili wake, na kupiga kutoka kwenye malango ya nafsi yake. Nafanya vita nawe mjumbe mgeni uliyetumwa, roho za kichawi, roho za magonjwa, roho za mauti, roho za ajali, nafanya vita nawe. Mwachie mtu huyo, mwachie kwa damu ya Yesu. Achia nafsi yake, achia roho yake, achia kwa damu ya Yesu Kristo. Na kila utumwa wa giza mnaomtumikisha, toka, toka roho ya utumwa, toka roho ya utumwa kwa damu ya Yesu Kristo. Roho ya utumwa toka. Naachilia nguvu ya Roho Mtakatifu ndani ya malango ya mwili wa mtu huyu, ndani ya malango ya nafsi ya mwili wa mtu huyu, ndani ya malango ya roho ya mtu huyu. Ninaachilia damu ya mwana-kondoo, ninaachilia damu ya mwana-kondoo.
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Sante, naachia mamlaka, naachia nguvu katika jina la Yesu. Sante Yesu, sante Roho Mtakatifu, sante Yesu. Pigie makofi Roho Mtakatifu. Ongeza makofi. Makofi tena kwa Roho Mtakatifu. Hosana, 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 wewe Mungu wetu.
Karibu tuketi mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni kipindi cha shuhuda. Karibu uliye na ushuhuda nyumbani mwa Bwana, tuweze kumtukuza Mungu pamoja nawe. Tangu siku ya Jumapili, Jumatano, tunajua Bwana ametuhudumia, Bwana ametubariki, Bwana ametufungua, Bwana ametuponya. Kwa tunarudi nyumbani mwake tukimshukuru yeye. Mtu aliye na shuhuda, karibu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli binafsi nimesimama mbele yenu kumshukuru Mungu kwa matendo makubwa aliyonitendea ndani ya wiki hii imeisha. Hii kuanzia Jumatatu mpaka leo Jumapili. Ni neema ya Mungu kufika tarehe siku ya Jumapili. Huenda mngepata taarifa nyingine kabisa. Maana ilikuwa ni siku ya Jumatatu, nimetoka nyumbani na naenda kazini. Nilifika pale stendi, kuna gari tatu, kuna gari mbili, moja ilikuwa inatoka Twangoma ya Kariakoo inashika barabara kwenda Kariakoo, afu moja inatoka Kongowe inakuja huko. Ni tatu. Moja inatoka Kigamboni inakuja, zinakutana pale panda njia. Sasa hizi mbili zilitaka kugongana, hii ama lori haya Linatoka Kigamboni linakuja kwa kasi. Sasa lililofika pale makutanio ya magari, dereva akaona hapa nitagonga hawa. Sasa cha msingi nikwepe, nizikwepe hizi gari. Sasa wakati anazikwepa zile gari, mimi nilikuwa nimesimama pamoja na mama mmoja na katoto kadogo mgongoni. Tumesimama pale, hatujaiona gari. Ghafla tu Mungu alituambia tazameni mbele yenu. Tunatazama hivi tunaona ile lori inatufuata sisi. Yaani tulifanya ni kitendo cha kufanya hivi tu, mimi na yule mama, ile gari ikawa imepita. Nikawa nimebaki nimeshangaa pale, yaani kama mtu aliyepigwa na butwa. Sielewi hata nifanye nini. Yaani nimeshindwa hata kwenda kusogea pale kuangalia nini chanzo. Yaani nilibaki nimesimama pale karibia nusu saa, yule mama alifanikiwa kuondoka. Yaani nimebaki nashangaa mpaka zile gari zote zimeondoka. Nimebaki tu nimeshangaa pale. Nikawa nimemshukuru Mungu, nikawa nimesema Yesu nakushukuru kwa sababu umeniokoa na ajali hii. Ikawa imepita siku hiyo. Sikumwambia mke wangu. Nikawa nimenyamaza kimya. Ijumaa nne imepita. Siku ya Jumatano nimeondoka, nimeenda kazini. Barabara ile ile ya Kigamboni. Mida saa 11 inaenda saa 12 jioni. Navuka barabarani. Nimeangalia huku na huku sijaona gari. Kitendo cha kuingia barabarani, ilikuja Land Cruiser ilikotoka hata haijulikani. Imewasha bimu, nafanya hivi. Yaani Mungu aliniambia, yaani ni Mungu aliyeniambia mtazama huko. Mkono wako wa kulia, nashangaa tu gari hapo imenifikia, iko kasi. Nilipewa wepesi, nilichomoka mbio. Yaani sikuwa naamini lile tukio, nasikia moyo wangu unaenda mbio. Yaani nimepigwa na butwaa tena. Najiuliza hii ni mara ya pili. Kuna nini? Nikasikia tu sauti, mshukuru Mungu. Nikamshukuru Mungu, nikamwambia Yesu nashukuru. Sikio nikasema hapana, siwezi nikanyamaza. Ngoja nimwambie mama. Nikawa nimemweleza ilikuwa Jumatatu hivi na hivi. Na leo siku ya Jumatano imetokea hivi tena. Ila namshukuru Mungu, usingeniona. Ni neema ya Mungu. Imepita ile siku. Kama sijasahau, ilikuwa ni siku ya Ijumaa, naenda Kariakoo. Nimepanda magari, tumefika nanili hapa, tumepita Mzinga, tumefika darajani pale, ili daraja la Mzinga. Mimi nikawa nimepitiwa na usingizi, sijui hili na hili. Kwa kweli Yesu, mwacheni aitwe Yesu. Nashangaa tu watu wanapiga kelele, tunakufa. Sasa mimi nakurupuka kwenye usingizi, sielewi hiki na hiki. Naangalia hivi naona dereva anahangaika kuihamisha gari, maana ilikuwa inataka kudondokea kwenye daraja kule. Maana kuna gari ilikuwa mbele yetu Fuso, sasa kana i overtake kwa mbele na ni darajani. Sasa wakati ana overtake mbele ni mwisho kule, yani akienda sana gari anaipeleka kwenye nanili, kwenye bonde kule, tunaangukia darajani kule. Mungu akamsaidia akawa ameitoa, tukawa tumefanikiwa kutoka. Nikasikia sauti tena, mshukuru Mungu, ulikuwa unakufa hapa. Akasema Yesu, kuna nini? Kaniambia tuwe mshukuru Mungu. Nimeenda Kariakoo. Wakati tunarudi jioni, sisi tuko mbele. Taarifa inakuja, kuna gari ilikuwa nyuma yetu limevuka hapo Mzinga, kuna gari imepata ajali pale. Yaani imepinduka. Sasa sijui ni wangapi waliosalimika kwenye ile ajali. Kwa kweli nimesimama mbele yenu kumshukuru Mungu sana. Namshukuru sana Mungu maana ameniepusha na mauti. Amina, mbarikiwe sana watumishi wa Mungu.
Amen.
Amina.
Za giza, roho za mauti zinazowafuatilia hazina nafasi wala mamlaka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, zinazotumwa kutoka pande mbili, zinazotumwa kutoka katika njia wanazopita, zinazotumwa kutokea mahali wanapokaa.
Roho Mtakatifu chukua nafasi.
Toka, toka, toka kwa damu ya mwana-kondoo, toka kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka, toka ya roho ya mauti.
Roho Mtakatifu chukua nafasi. Chukua nafasi Roho Mtakatifu. Chukua nafasi Roho Mtakatifu. Ndio wewe ni mjumbe
Wewe ni mjumbe mgeni uliyetumwa, saa zako na muda wako wa kukaa umekwisha isha.
Achia maono yao kwa jina la Yesu.
Toka, toka, achia, toka, achia kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Uzima alioachia Yesu Kristo msalabani
Kwa jina la
ingie ndani yao sasa, ingie ndani yao sasa. Uzima uingie ndani yao, hawatakufa bali wataishi, wasimulie matendo makuu ya Bwana kwa damu ya mwana-kondoo. Hawataharibu vitu wala hawatatia magonjwa. Roho toka, wewe ni mjumbe mgeni uliyetumwa, unawafuatilia kila wanapokwenda, unatega mitego njiani. Natengua mitego yako kwa damu ya mwana-kondoo, natengua hila zako katika jina la Yesu. Na unaituma mafarakano katikati yao, unaituma magomvi katikati yao.
Moto
Haya, toka, toka kwa damu ya mwana-kondoo, toka kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Roho Mtakatifu.
Umoja wao umeunganishwa na Yesu Kristo, umoja wao umeunganishwa na Roho Mtakatifu.
Moto wa Roho Mtakatifu.
Hivyo miungu, mizimu, manyoka, wachawi, hama, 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 achia, achia uzao wao, achia ndoa yao, achia mali yao, achia mafanikio yao, achia uchumi wao, achia,
Moto wa Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya mwana-kondoo. Kisha kila mauti
achia
mauti, mauti haina nafasi juu yake. Mauti haina nafasi juu yake.
kwa damu ya mwana-kondoo,
Ondoka roho,
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
ondoka roho, ondoka roho,
Haya, nafsi yake iwe huru, mwili wake uwe huru, roho yake iwe huru,
ondoka roho, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo,
achilia huru kwa damu ya mwana-kondoo.
jina la Yesu.
Mauti haitatajwa kwao, mauti haitatajwa kwao, mauti haitatajwa kwao, wala roho ya ajali, wala roho za magonjwa, kwa damu ya mwana-kondoo.
Asante Yesu. Kwenye wala wala kwa jina la Yesu.
Ninaachilia damu ya mwana-kondoo kwenye malango ya nafsi zao, naachilia damu ya mwana-kondoo kwenye malango ya miili yao, naachilia damu ya mwana-kondoo kwenye malango ya roho zao.
Mpe kasi ya kutafuta kutangaza sasa, kwa jina la Yesu.
Damu ya mwana-kondoo katika mabega yao, damu ya mwana-kondoo, damu ya mwana-kondoo, damu ya mwana-kondoo, damu ya mwana-kondoo, damu ya mwana-kondoo.
Damu ya Yesu. Kila shtaka atakayoshtakiwa itakuita damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Na mimi nina shuhuda. Amen. Napenda nimshuhudie Mungu matendo makuu yaliyofanyika wiki hii. Ilikuwa siku ya Alhamisi. Ilikuwa siku ya Alhamisi. Siku ya Alhamisi nilitoka kwenye mida kama ya saa 5 Saa 5 kuelekea saa 6 nikaelekea mjini. Nilipokuwa naelekea mjini, mizunguko yangu ilikuwa mingi kidogo siku hiyo. Nikazunguka vile nilivyoweza kuzunguka. Jioni nikatoka sasa, nilikuwa naelekea Kitunda. Nilipofika maeneo ya Mana, karibu tu na kwa kina Bahati, ilikuwa jirani, lakini kabla hujaanza hospitalini kwa nyuma, dereva bodaboda alikuwa anakuja, wa bajaji anakuja, na dereva wa ice alikuwa anakuja. Mimi nilikuwa natumia usafiri wangu. Kwa hiyo wa bajaji nikamkwepa, wa pikipiki nikamkwepa, yule mwenye basi lililopakia abiria sikuwa na ujanja wa kumkwepa. Amen. Basi ikawa mwanadamu anayeendesha baskeli na ile wanaita nini ice au wanaita hizi daladala. Ile daladala ilikuja kunigonga kwenye bega. Ilivyonigonga kwenye bega, kioo kikapasuka, daladala ikasukumwa ikaenda mbali. Mimi nikawa bado naendelea kuendesha tu, nikaendesha, nikaona watu wamesimamisha ile gari, mimi sikusimama, nikaendelea. Kufika mbele nikaingia mtaa fulani, mbele kuna gereji, kwa mbele kabisa nyumba kina Bahati hivi, nikaingia kwenye ule mtaa, nikaambamba mtaa, nikarudi tena barabarani, nikaendelea na safari. Kwa hiyo namshukuru Mungu, sio kwa ujanja wangu. Siku ile nilikuwa na akiba ya mfukoni, ilibidi kule nilikoenda nitoe sadaka ya shukrani. Nami pia sikumwambia mheshimiwa, amen. Lakini kama alifua nguo zangu vizuri na kama yuko makini wakati anafua, angejua kabisa huyu kuna kitu alikutana nacho. Kama alichopeka tu akamaliza, basi sijui. Maana ile nguo ina damu kabisa kwa huku ndani na hapa ina grisi ya ule mti wa naniu. Ule mti wa nini? Wa kioo ule. Kwa sababu nilipiga ile gari ilitikisika ilienda kule. Nikajua labda nimevunjika, lakini kuna ahadi moja kwenye Biblia, Yesu alipokuwa pale msalabani, wale watu watesaji walikuja sasa kuja kummalizia, walitaka kumvunja. Amina. Kuna andiko nilikuwa naliangalia hapa sijaliona, lakini nitakupatia hilo andiko. Yaani unaingia agano na Mungu kwamba mfupa wako usikubali uvunjike na jambo lolote. Wale jamaa walipokuja pale wakamkuta Yesu ameshafanya nini? Kama wasomaji wa maandiko, Yesu alikuwa ameshafanya nini? Alishakufa, kwa hiyo hawakumfanya chochote. Kwa hiyo huwa nasimamia sana lile andiko kwamba sitobomoka kiungo changu chochote. Na namshukuru Mungu ananisikia katika hilo, kwa sababu hata wakati nasafiri naenda kwenye uinjilisti sehemu moja Mikumi ndogo, yaani pikipiki ilipinduka mara tatu, lakini sikuumia. Yule jamaa alishangaa akasema, wewe kwani unakujua? Kwa nikamwambia mimi sikujui na sikuongea chochote. Amen. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yamepita wiki hii siku ya Alhamisi. Namshukuru Mungu. Nilipata maumivu fulani, ukinifunua kwa hapo utaona kuna kaalama, ila kwa sitaki mtu mwingine akione, ni mimi mwenyewe, ni siri yangu. Amen. Ni siri yangu, labda mtu anichunguze sana kuanzia leo ndio anaweza kugundua. Kwa hiyo ilikuwa hivyo, nikasalimika na nilimkumbuka Mungu kule nilikoenda. Huyo nilikuta tunachukua bahasha naweka kitu fulani, huyo rafiki labda napanda mbegu, lakini nilikuwa na siri yangu moyoni kwamba Mungu ameniokoa. Na ile gari sijui iliendeleaje, kama mtu aliumia mle ndani, kwa sababu ilichekecha kabisa hivi. Nikajua ile haijagongana na mimi, imegongana na Mungu aliyo hai. Haleluya. Haleluya. Unapotoka usijisahau. Unapokaa kwenye maombi kumbuka ahadi za Mungu. Miili yetu sio miili ya uharibifu. Amen. Usikubali mwili wako unaendelea kuharibikiwa, unasema tu nitaenda hospitali au nitafanyaje. Nilimwambia Mungu, hii pesa ambayo niende nikatibiwe, ninaenda kukutolea wewe kwenye madhabahu. Nikatoa. Usiku ule kwangu ulikuwa sio mzuri sana, lakini nilipotoka kule nilimbeba mke wangu kwenye baskeli tukaja maeneo fulani, nikamwacha ikapanda, na nilikimbiza gari aliyokuwa ameipanda, na nafikiri niliwahi kufika nyumbani. Nikaoga kama baada ya dakika 10 au 15 ndio yeye akatokea. Lakini tayari niko safi na nilijaribu siku hiyo kuvaa pull over langu ili nisigundulike na mtu yoyote. Maana ukivaa visingeni hivi angeweza kuona huko, lakini nilivaa pull over, Nikamaliza safi. Nilikuwa naongea na simu ikawa inasumbua sumbua, nikatoka kwa nje, nilivyorudi naye nikamkuta amerudi, lakini nilimtangulia. Mungu aliendelea kunitia nguvu mpaka sasa nina nguvu. Cha msingi ninachotaka kusema ni kwamba huu ni mwezi wa maachilio, lakini ni mwezi wa hatari sana. Amen. Ni mwezi wa hatari sana, lakini ni mwezi wa maachilio. Kuna vitu vyako vitaachiliwa, uhai wako utaachiliwa, lakini kuna matukio mengi magumu. Mungu akubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mwingine mwenye ushuhuda.
Hata makofi ya mpigi, yani nimesalimika au nitaka niondoke? Na siondoki sasa hivi, bado muda wangu.
Ushuhuda wako yani ni mzito, yani mtu akifikiria mpaka anachoka. Yani inawezekanaje ugongane na kioo kipasuke alafu
Nimegongana sana kioo na gari, unaona?
Bwana Yesu asifiwe.
Unaona hii alama?
Najua aliogopa kuniambia kwa sababu anajua namkatazaga usafiri wake.
Sasa kukataza naye kutembea kwenye gari. Lakini ni ajali.
Ila nani niligundua nikaona hapa nikimuongelesha ataanza kuwa na maswali. Nikanyamaza na nilifua nikaona, lakini nikanyamaza. Nikasimama kwenye nafasi yangu ya kumshukuru Mungu na maombi pia. Haleluya. Na siku hiyo ya Alhamisi, wakati yeye anapata shuruba huku mimi nilikuwa kule chuo, niliomba. Wakati niko darasani, Mungu akaniambia omba kwa ajili ya mume wako. Pale saa ile ile nikaingia kwenye maombi. Nikakumbuka leo asubuhi tulijikabidhi tu mikononi mwa Bwana, sikuikabidhi familia yangu. Kwa hiyo nikaingia kwenye maombi, yalikuwa ni maombi ya nguvu mno. Nikamshukuru Mungu, asante kwa kuwa umetenda. Najua ameondoka na usafiri wake utamwatamia kule aliko. Sikujua nini kinatokea. Kwa hiyo leo anapotoa ushuhuda mbele za Bwana, namrudishia Mungu sifa na utukufu kwa ule ujumbe alioniletea. Nami nikasimama kwenye nafasi yangu. Kama tunavyojua, mwezi huu ni lango la mwezi wa 10. Tulijifunza habari za lango la mwezi wa 10. Kuna kuachiliwa, neema na kibali. Lakini vile vile kuna vita, kuna upinzani, uadui ni mwingi. Asoye simama kwenye ahadi ile ya Mungu kuzuia ule uovu ili malango yaweze kuwa salama. Kuna mwingine mwenye ushuhuda? Makofi kwa Bwana Yesu kwa shuhuda zilizotolewa. Tunamtukuza Mungu kwa uaminifu wake na ulinzi wake. Kaa katika roho kwa muda huu tunapoenda kusikiliza neno la Mungu. Mwambie Mungu, nataka kukutana na wewe, akuhudumie kwa namna ya tofauti na akuguse kwa namna ya tofauti. Baba, karibu.
Basi simama, mshangilie Roho Mtakatifu. Ongeza tena makofi kwa Roho Mtakatifu. Ongeza, ongeza makofi kwa Roho Mtakatifu. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Oh, inanena mema. Oh, inanena mema. Inanena mema.
Damu ya Yesu inanena.
Oh, inanena mema. Inanena mema. Inanena mema.
Inanena mema, damu ya Yesu inanena mema.
Ukiwa umenyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu, fumba macho yako.
Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya kipindi hichi. Asante, jieneze, uonekane kuwa wewe siku ya leo ni mtawala wetu, ni nguvu zetu, unayerejesha uhai wetu kwa upya. Ndiyo Roho Mtakatifu, asante. Chukua nafasi kwa kila mtu mmoja mmoja. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho wa Kristo. Asante Roho wa Kristo. Asante Roho Mtakatifu. Kuna mtu anataka kumbariki saa hii, naomba nyosha tu mkono wako mmoja mbele, mkono wa kulia nyosha mbele, nyosha tu mbele, nyosha mbele. Roho Mtakatifu, hawa ni watoto wako, hawa ni watoto wako, hawa ni watoto wako, hawa ni watoto wako. Nasema hawa ni watoto wako, wanakusalimia, wanakusalimia. Umesema ni nani? Ungeangalia maovu yetu, ni nani angesimama? Ndiyo, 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 ndiyo. Sante, sante kwa mkono huu alionyosha. Kama kuna adui yoyote amesubutu kumvuta kwenye shimo, kwenye maangamizi, ameweka roho yoyote ya mauti, ameweka roho ya upotovu, Roho Mtakatifu ninaomba mbariki. Ndiyo, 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 ndiyo. Guse, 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 guse. Kila alikonaswa, kila alikonaswa, kila alikoshikiliwa, kwa jina la Yesu Kristo. Ndiyo, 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 ndiyo. Najua anatoka, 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 anatoka. Nguvu yanakuja kwako. Hiyo hiyo inakagua kwenye kifua, hiyo kwenye mkono. Ndio, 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 ndio. Aha, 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 aha. Kokote anakotajwa mtu huyo na amechukuliwa katika ulimwengu wa roho, Roho Mtakatifu kamata mkono wake mvute sasa. Ndio, ndio. Sante, sante, sante. Ninaona navutwa, ninaona navutwa, ninaona navutwa, ninaona navutwa, ninaona navutwa, anarejeshwa, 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 anarejeshwa. Anarejeshwa, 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 anarejeshwa huyo, anarejeshwa huyo, anarejeshwa huyo, anarejeshwa huyo, anarejeshwa huyo, anarejeshwa huyo, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Ninaona rehema ziko juu ya mtu sasa. Rehema ziko juu ya mtu. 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 Asante. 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 Shangilia Roho Mtakatifu. Makofi hayatoshi, ongeza makofi kwa Roho Mtakatifu. Amen. Tunaendelea na Somo letu tulianza siku ya Jumatano. Kwa wale waliokuwepo, tulikuwa tunaongelea kuhusu maneno ya kibibilia kuhusu wokovu. Maneno ya kibibilia kuhusu wokovu. Lakini leo nataka kupindua kidogo kutoka kwenye maneno ya kibibilia. Hayo hayo ni maadili kwako. Sema maadili. Sema maadili.
Maadili.
Hayo ni maadili kwako. Hayo ni nini?
Maadili.
Ni maadili kwako. Yatakusaidia. Yatakusaidia. Haleluya. Kumbuka ya kwamba nilikuwa nimeongelea nini maana ya wokovu. Nikasema wokovu ni umilele pamoja na Kristo. Nikasema wokovu ni milele pamoja na nani?
Pamoja na Kristo.
Na Kristo. Lakini tukaenda tukaona ya kwamba kwenye wokovu, alafu ujue namna ya wokovu kwa huku. Kwa huku. Namna ya wokovu, alafu kuna kitu kinaitwa ukombozi, alafu kuna kitu kingine kinaitwa kuhesabiwa haki. Kuhesabiwa haki. Kuhesabiwa haki. Na nikaongelea kwamba wokovu, kuna wokovu wa aina mbili. Mungu mwenyewe alihusika kumwokoa mwanadamu. Mungu alihusika kumwokoa mwanadamu katika Agano la Kale, lakini katika Agano Jipya tunaona kwamba wokovu ulikuwa kama njia au barabara. Njia au barabara. Tunapouona wokovu kama njia au barabara, ndugu zangu, hakuna njia nyingine inayopaswa kuokolewa kupitia hiyo njia au jina la Yesu Kristo. Tukaenda na leo tunaanza pointi inaitwa ukombozi. Sema ukombozi. Ukombozi. Rudia tena, sema ukombozi. Rudia tena, sema ukombozi. Ukombozi maana yake au maana ya msingi ya ukombozi ni fidia kwa kulipa gharama. Fidia kwa kulipa nini? Fidia kwa kulipa nini? Gharama. Ukombozi ni maana ya msingi ni fidia kwa kulipa gharama. Hii inadhihirisha jinsi wokovu ulivyopatikana, yaani kwa kulipa fidia. Fundisho juu ya ukombozi. Wewe unaandika, andika fundisho juu ya ukombozi. Baada ya kujua kwamba ukombozi maana ya msingi ni fidia kwa kulipa gharama. Sasa kuna fundisho juu ya ukombozi. Namba 1, hali ya dhambi tunayotakiwa kukombolewa kwayo. Agano Jipya huwakilisha wanadamu waliotengwa mbali na Mungu. Hebu tuangalie Warumi 3 mstari ule wa 10 mpaka 18. Hali ya dhambi tunayotakiwa kukombolewa kwayo katika Agano la Jipya huwakilisha wanadamu waliotengwa mbali na Mungu. Kwa hiyo mwanadamu aliyotengwa mbali na Mungu anahitaji kukombolewa. Walio chini ya mamlaka ya nguvu za shetani. Hebu naomba nisomee Warumi 3 mstari wa 10 mpaka 18. Warumi 3 mstari wa 10 mpaka 18.
Ndiyo,
Kama ilivyoandikwa
kama ilivyoandikwa ya kwamba,
ya kwamba hakuna mwenye haki hata mmoja,
anasema kama ilivyoandikwa ya kwamba hakuna mwenye haki hata mmoja,
hakuna afahamuye,
hakuna anayefahamu,
hakuna
hakuna anayetafuta,
atafutaye Mungu.
atafutaye Mungu.
Wote wamepotoka,
Anasema wanadamu wote wamepotoka, wameoza wote pia,
wameoza wote pia, hakuna mtenda mema,
hakuna anayetenda mema,
la hata mmoja.
raha hata mmoja.
Koo lao ni kaburi wazi,
Kwa hiyo koo lao ni kaburi wazi.
kwa ndimi zao wametumia hila,
Anasema kwa ndimi zao wametumia ukweli ili mbele wafanye uongo.
sumu ya fira i chini ya midomo yao,
Anasema sumu ya fira hii chini ya midomo yao, vinywa vyao vimejaa laana na uchungu, miguu yao yenyewe kazi yake kuelekea kumwaga damu.
vinywa vyao vimejaa laana na uchungu, miguu yao ina mbio kumwaga damu. Uharibifu na mashaka yamo njiani mwao,
Uharibifu na mashaka yamo njiani mwao,
wala njia ya amani
wala njia ya amani hawakuijua.
hawakuijua. Kumcha Mungu hakupo machoni pao.
Kumcha Mungu hakupo machoni pao. Anasema kwa namna ya kawaida tu wanadamu wengi wanatembea katika hila, namna ya kumcha Mungu hakupo kwao. Watu wote wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo steji ya kukombolewa ni ya muhimu sana kwenye maisha. Baada ya kuokoka au baada ya wokovu, unahitaji kukombolewa, unahitaji ukombozi. Unahitaji nini? Ukombozi. Kwa hiyo watu wanaohitaji ukombozi kwanza, walio chini ya mamlaka ya nguvu za shetani. Hebu tuangalie Matendo 10:38 na 26:18.
Matendo 10,
38.
Biblia inasema, yaani Yesu
Anasema yaani Yesu
aliyekuwa ametoka Nazareti,
aliyekuwa ametoka Nazareti,
jinsi Mungu alivyomtia mafuta
jinsi Mungu alivyomtia mafuta
kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akaenda akipita katika nchi
kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye alikuwa akienda akipita katika nchi akitenda mema na kuwaponya wote
akitenda mema na kuwaponya wote waliokandamizwa na Ibilisi, kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye.
waliokandamizwa na Ibilisi. Ndiyo, kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye. 26:18.
26:18. Neno la Bwana linasema,
Ndiyo.
kufungua macho yao,
Ufungua macho yao,
kuwageuza kutoka katika giza
kuwageuza kutoka katika giza kuingia katika nuru,
kuingia katika nuru, na kutoka katika mamlaka ya Shetani
na kutoka katika mamlaka ya shetani na kumgeukia Mungu,
na kumgeukia Mungu, kusudi wapokee msamaha wa dhambi
kusudi wapokee msamaha wa dhambi na urithi
na urithi kati ya wale waliotakaswa kwa imani yao kwangu.
kati ya wale waliotakaswa kwa imani yao kwangu. Kwanza kuna watu ambao waliotakaswa, waliofundishwa. Mtu anapookoka au anapopata neema ya wokovu anafundishwa, lakini sio kufundishwa tu, huyo mtu lazima akombolewe, kwa sababu anakuwa bado yuko kwenye mikono ya shetani, mikono ya dhambi. Lazima afanyiwe ukombozi. Kwa nini afanyiwe ukombozi? Kwa sababu anakuwa bado watumwa wa dhambi na wanahitaji kukombolewa. Wanakuwa watumwa wa dhambi na wanahitaji kufanyaje? Kukombolewa. Wanasema wakati ule Yesu akiwa amejaa Roho aliwafuatilia watu ambao wameshikiliwa na Ibilisi. Alienda kuwakomboa. Alienda kuwakomboa. Na maandiko yanasema hao watu walikuwa walishatakaswa.
Kwa hiyo kipengele hichi cha ukombozi ni cha umuhimu sana kwenye maisha yetu ya Ukristo. Lakini tulikuwa watumwa wa dhambi. Hebu nisomee Rumi 6:6 alafu nisomee 7:14.
Nasema kitabu cha Warumi 6:6.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu tunajua kwamba utu wetu wa zamani
Kwa sababu tunajua utu wetu wa zamani
ulitundikwa mtini
ulitundikwa mtini pamoja naye,
pamoja naye, ili mwili wetu wenye dhambi
ili mwili wetu wenye dhambi.
ufanye kuwa usiotenda.
Hiyo Warumi 6 na ule mstari wa 6 anasemaje? Utu wetu wa zamani ulitundikwa mtini pamoja naye. Maana yake ulisulubiwa pamoja naye. Ndugu yangu, kupondeka mpaka umlingane Kristo kuna process, kuna namna ya kuenenda. Kwa kipindi kilichopita nilikuwa nimefundisha kwamba anasema njia ile ni nyembamba, waendao ni wachache. Unaweza ukajiuliza wewe umo katika watu hao wanaoenda? Imesongwa, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ataokolewa. Ule mstari wa 7:14 umesoma?
Bado 7:14.
Ehe. Ndio.
Neno la Bwana linasema, kwa maana tunajua kwamba sheria ni ya kiroho, lakini mimi ni wa kimwili, nimeuzwa chini ya dhambi.
Ndio. Anasema sheria ni ya rohoni, lakini mimi na wewe tu watu wa mwilini tumeuzwa katika dhambi. Kwa hiyo sheria inajulisha dhambi ya mtu. Sisi tulikuwa watumwa wa dhambi, tunahitaji kukombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Tunahitaji kukombolewa kwa sababu kutokana na hatia ya dhambi, adhabu na nguvu. Sote tulikuwa hatiani. Sote tulikuwa hatiani kama ilivyosema ile Matendo 26 mstari wa 18 ambaye alishasoma. Tunahitaji kukombolewa ndugu zangu. Hebu naomba nisomee Warumi 1:18. Warumi 1:18.
Biblia inasema, kwa maana ghadhabu ya Mungu
Kwa maana ghadhabu ya Mungu
inafunuliwa kutoka mbinguni
inafunuliwa kutoka mbinguni
juu ya watu wote
juu ya watu wote wasiomwogopa Mungu
wasiomwogopa Mungu na wasio waadilifu,
na wasio waadilifu, ambao
ambao wanaikandamiza kweli
wanaikandamiza kweli
kwa njia isiyo ya uadilifu.
kwa njia isiyo ya uharibifu. Maandiko yanasema ghadhabu ya Mungu itokaye mbinguni itashuka kwa watu wasiotenda kweli. Na hao watu sio kwamba hawajui kweli, kuna mtu anajua kweli namna ilivyo, anajua namna ya kuenenda namna ilivyo, lakini anaacha kweli ya Mungu na kufata mambo ya dunia hii. Asubuhi Mungu anasema ghadhabu ya Mungu na nguvu za Mungu zipo kwake. Hebu soma Warumi 6 na ule mstari wa kwanza.
Neno la Bwana linasema, kwa hiyo tuseme nini?
Anasema kwa hiyo tuseme nini?
Je, tuendelee kuwa katika dhambi
Je, tuendelee kuwa katika dhambi ndugu zangu,
ili fadhili zisizostahiliwa ziwe nyingi?
ili neema isiyostahiliwa iwe nyingi? La hasha. Yatupasa tujichaji, tujitathmini wapi tulipoanguka, wapi tunaposhindwa. Hebu soma ule mstari wa 23. 6:23.
Inasema, hata hivyo haikuandikwa kwa ajili yake tu Kwamba ilihesabiwa kwake.
Naomba Biblia nyingine, hii tafsiri yako inachanganya kidogo. Soma Warumi 6:10.
Kwa maana mshahara wa dhambi, kwa maana ambao dhambi hulipa ni kifo.
Ndio. Mshahara wa dhambi ni mauti. Ndugu yangu, simama kwa miguu yako miwili katika wokovu. Acha kujiumbisha mwenyewe. Maana mshahara wa dhambi ni nini?
Mauti.
Ni mauti. Kama umeamua kweli, amua kutoka kwenye vilindi vya moyo wako. Nasema kama umeamua kweli, amua kutoka kwenye vilindi vya nini? Vya moyo wako. Kwa sababu mshahara wa dhambi ni nini?
Mauti.
Ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo hizi ni adhabu kutoka juu kutokana na hatia ya dhambi. Mshahara wa dhambi ni mauti. Kuna mtu anaiona kweli inaonekana kwa macho, lakini anapingana na kweli. Ndugu yangu, hakuna swala nitatubu, nitaenda kutubu, yaani kwa akili zako, alafu nasema nitaenda kutubu. Ni hatari sana. Hebu tuone Efeso 5 mstari wa 8 unasemaje? Efeso 5 mstari wa 8.
Biblia inasema, kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza,
Ndiyo. Kwa maana anasema kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza,
bali sasa mmekuwa nuru
bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana.
katika Bwana. Enendeni kama watoto
Enendeni kama watoto wa nuru.
wa nuru.
Anasema zamani tulikuwa giza, tulikuwa hatuelewi. Kama zamani tulikuwa giza, tulikuwa hatuelewi, alafu nuru ikaja. Nuru ikafanya nini? Ikaja. Basi tuifuate hiyo nuru, tusigeuke tena kuwa giza. Unajua kwa nini? Mungu anataka kwa namna ulivyo nuru, uking'arisha kwenye giza na giza nao liwe nini?
Nuru.
Lakini kuna watu wameacha tena kuwa nuru, wamerudi tena gizani. Ndugu yangu, kuna ghadhabu ya Mungu. Maana ni kweli ulikuwa giza, sasa nuru imeshakuja. Kuna watu wanasema wokovu tambalale, kuokoka tambalale. Hakuna tambalale, kuna kujilinda. Amen. Kujilinda, kujilinda na mawaa, kujilinda na vinywa vyetu, kujilinda na mienendo yetu, semi zetu. Wewe semi yako ni nini? Maana Mungu mwenyewe anasema kwanza kwenye Kolosai 1:13. Kolosai 1:13.
Nasema, naye alituokoa katika nguvu za giza,
Anasema naye kwanza alituokoa kutoka kwenye nguvu za giza, akatuhamisha
akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme
na akatuingiza katika ufalme
wa mwana wa pendo lake.
Sikiliza, kwanza Mungu alituokoa, alafu akatuhamisha kutoka kwenye ufalme wa giza, alafu akatumia nguvu akatuingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Kuna mtu leo dhambi kidogo kwa Yesu kidogo, dhambi kidogo kwa Yesu kidogo. Nakwambia kuna ghadhabu ya Mungu. Kuna ghadhabu ya nani? Ya Mungu, ndugu zangu.
Kwa kazi aliyofanya, kwa namna alivyotenda, alafu uwe msaliti kwa kazi yake au uwe muasi kwa kazi yake, kuna ghadhabu ya Mungu. Kuna ghadhabu ya nini? Kwa sababu alituokoa alafu akatuhamisha kutoka kwenye ufalme wa giza, kwenye mambo ya mizimu, kwenye mambo ya utamaduni, kwenye mambo ya kuagua, kwenye mambo ya mila na desturi. Lakini kuna watu bado wanachungulia. Muulize mke wake Lutu. Pale Sodoma na Gomora waliokolewa watu wanne: mke wa Lutu, Lutu mwenyewe na watoto wao wawili. Mke wa Lutu hakukubali, alikuwa anatamani sana namna ya Sodoma na Gomora wanavyofanya. Mtu ameokoka lakini bado anatamani sana mambo ya kidunia. Anatamani sana, hana kifua cha kupembua ili zuri ili baya. Ndugu yangu, ghadhabu ya Mungu ipo, hatujui saa wala dakika ambaye mwana wa Adamu atakuja kuchukua roho yako au roho yangu. Ukishazungumza hivyo mbele ya tena unafanyaje? Ukishafanya hivyo huo ubaya wako, ukisharudi tena uko gizani, unajirekebishaje? Maana umetakaswa. Alikuokoa kwanza, alafu akakuingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Sikiliza, dini zina kanuni yake ambazo hazipingiki, lakini wewe ambaye uko committed mbele za Bwana, ninakusihi sana, ninakusihi sana, tembea kwa uangalifu. Tembea kwa nini? Nasema tembea kwa nini? Hebu naomba nisomee Petro wa kwanza sura ya 2 na ule mstari wa 9. Petro wa kwanza 2 mstari wa 9 inasemaje?
Nasema, bali ninyi
Ndio. Anasema bali ninyi ni mzao mteule,
ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu,
Ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu,
mpate kuzitangaza fadhili zake yeye
Mpate kuzitangaza fadhili zake yeye
aliyewaita mtoke gizani
aliyowaita mtoke gizani.
mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
Si mwanadamu aliyokuita utoke gizani. Inawezekana kuna washauri walikuja kwako akakwambia, Yesu wetu mzuri, basi toka huko njoo huko. Ninakwambiaje, Mungu alitumia kinywa cha huyu mtu. Wewe ni mteule, ulishateuliwa na Mungu. Ukatokea tu namna ya mjumbe kukufikia akakupa ule ujumbe aliokupa. Kwa nini kuangalia tena kule ulikotoka? Kwa nini kufanya tena matendo ya kwanza yale uliyotoka? Kwa nini? Ndugu zangu, kwa nini kufanya tena matendo yale ya mwanzo uliyotoka? Maana anasema wewe ni mzao mteule. Ni mzao nini? Wewe ni mzao mteule. Kwa nini tena kutamani giza? Hivyo unaweza ukafanya tathmini ya kutwa uliyoshinda, ni nini umefanya, ni wapi umekosea, na unamlingana vipi Mungu? Kuna baba yangu wa kiroho anaitwa Severini, anasema tamani kitanda lakini usikipende kitanda. Tamani nini? Lakini usikipende?
Amen. Wakati mwingine ona uovu namna ulivyopita, lakini usitamani kutenda huo uovu. Usitamani kufanya. Uone macho yako wakati mwingine ya akisi kabisa, lakini usitamani namna ya kufanya ule uovu. Tamani kitanda, lakini usikipende kitanda. Amen. Haleluya. Mko tayari? Mpo tayari? Watu wengine naona wako tayari. Kuna watu naona hawako tayari. Hebu tusogee tena mbele. Hii ilikuwa ni pointi ya kwanza, twende mbili. Kwenye kipengele cha ukombozi, twende mbili. Andika gharama. Gharama iliyotuweka huru kutoka kwenye kifungo hiki ni Kristo. Gharama iliyotuweka huru kutoka kwenye kifungo hiki ni Kristo. Alilipa fidia kwa kumwaga damu yake na kutoa uhai wake. Alilipa fidia kwa kufanyaje? Alimwaga damu yake na kutoa uhai wake. Hakuna mwanadamu anaweza akamwaga damu yake au kutoa uhai wake. Vyote unavyoviona vitapita. Hebu tuone Mathayo 20 mstari wa 28. Mathayo 20:28. Mathayo 20:28.
Biblia inasema kitabu cha Mathayo 20:28.
Ndio.
Kama vile mwana wa Adamu
Anasema kama vile mwana wa Adamu
asivyokuja kutumikiwa,
asivyokuja kutumikiwa, bali
bali kutumika
kutumika
na kutoa nafsi yake
na kutoa nafsi yake
iwe fidia ya wengi.
Sikia, hata wewe haukuja kutumikiwa. Amen. Namna ambavyo Mungu amekuteua, anza kushika hatua, anza kuchukua hatua. Wewe haukuja watu wa kunyenyekea. Hata mimi sikuja kunyenyekewa na mtu yeyote. Nimekuja duniani ili niweze kutumika kama alivyo mwana wa Adamu alipokuja duniani. Chukua nafasi. Yesu ameacha kielelezo kwako. Je, unatumika? Israel, unatumika? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunatumika ndugu zangu. Hebu angalia kile kitabu cha Marko 10 mstari wa 45 anasemaje?
Anasema, kwa maana mwana wa Adamu
Anasema kwa maana mwana wa Adamu
naye hakuja kutumikiwa,
hakuja kutumikiwa, bali kutumika na kuitoa nafsi yake iwe fidia ya wengi.
bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi.
Ni kweli wewe umetoa maisha yako, umetoa au upo tayari kutoa mali zako ili kuwa fidia kwa watu wengine? Uko tayari kutoa muda wako iwe fidia kwa watu wengine? Sikiliza, ukienda pale Ocean Road kuna watu wana miaka 3 hakujui nyumbani kwake, ana miezi 6 hakujui nyumbani kwake. Umeenda hata kumtakia hali tu. Kuna wakati nyumbani kwako unakula milo 3. Kuna mtu hali unachukua chakula unamwaga nje. Je, wewe unalipa fidia? Halo? Upo tayari kuchukua chakula wakala paka, wakala wadudu, sio mwanadamu.
Unapenda kila kitu yani unyenyekewe. Wewe ni boss. Sikia, mwana wa Adamu hakuja kutumikiwa. Wewe ni nani unayetaka kutumikiwa? Wewe ni nani unayetaka kujiinua dhidi ya mwana wa Adamu? Ni nani? Ifikia wakati ujione si kitu, Mungu akuinue kwa wakati wake. Pondeka, fikia wengi, uwe sehemu ya fidia. Lipa fidia, simama kama mlipa fidia. Ondoka na mzigo kwenye moyo wako, ondoka na ujasiri kwenye moyo wako kwamba bado hujafanya chochote hadi hapo ulipofikia. Katika umri ambao ninao bado naona sijafanya chochote, sijafanya chochote. Ningeweza, ningekuwa naingia nyumba kwa nyumba kumshuhudia Kristo, nyumba kwa nyumba, Kila anayemwona barabarani stop, nianze kusema mambo yangu. Kama vibao sijachezea bado. Sijui mwenzangu, inawezekana umeshalizika. Sijapigwa bado kwa ajili ya Kristo, sijabezwa bado kwa ajili ya Kristo. Yaani kwa kufanya tu kidogo tu unaona ni zaidi ya Kristo. Hapana ndugu zangu, kuna mahali tunatakiwa twende. Nasema kuna mahali tunatakiwa twende. Hebu tuangalie Wakorintho wa kwanza 6 mstari ule wa 20.
Nasema, maana mlinunuliwa kwa thamani.
Ndio. Aha, anasema maana mlinunuliwa kwa thamani.
Sasa basi, tukuzeni Mungu
Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
katika miili yenu.
Anasema tumenunuliwa kwa thamani. Watu wanatukuza miili kwa ajili ya ulimwengu. Mtukuzeni Mungu kwa miili yenu. Kwa nini? Kwa sababu mlinunuliwa kwa thamani. Kwa thamani, mtu aliuza uhai wake, alitoa damu yake. Ulinunuliwa kwa thamani. Angalia namna ambavyo Mungu anataka umtukuze kwa miili yako. Kuna mtu anaangalia namna bodi yake ilivyo na namna alivyoumbika, anaona ulimwengu ndio wa kwake, ameukamata. Ninakwambia kuna ghadhabu ya Mungu. Kuna ghadhabu ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Kuna ghadhabu ya Mungu. Umepewa huo mwili kwa dhamana. Umepewa kwa nini? Mtukuze Mungu kupitia mwili wako. Tumia mwili wako kuombea watu. Amen. Usulubishe mwili wako kaangalia watu magerezani. Sulubisha mwili wako, nenda kwa wahitaji. Unapotembea kwamba wewe ni mtu wa thamani, umenunuliwa kwa thamani. Na maana Mungu anasema haukununuliwa kwa vitu vinavyoharibika. Mtukuze Mungu. Mtukuze Mungu. Mtukuze nani? Mungu. Hebu angalia Tito 2:14 inasemaje?
Ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe kwa maasi yote
Anasema alijitoa kwa nafsi yake ili atukomboe kwa maasi yote
na kujisafishia watu wawe miliki yake mwenyewe,
na kujisafishia watu wawe miliki yake.
wale walio na juhudi katika matendo mema.
Wale walio na juhudi katika matendo mema. Na matendo mema huwezi kuyafanya pasipo Kristo. Usidanganyike ndugu yangu. Huwezi kufanya matendo mema pasipo nani? Kristo, pasipo wokovu. Huwezi. Sikia, kama ilivyo dunia na anga, kuna kitu kinaitwa gravitational force. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa mfano umchukue mwanamke asiyekuwa mume wake na mume asiyekuwa mke wake, alafu waweke ndani, kutakuwa na mvutano sio wa kawaida. Amen. Mvutano sio wa kawaida. Mungu amekufanya wewe kuwa miliki yake. Tembea kwenye maadili ya Kristo. Jamani, dunia inapita na mambo yake. Dunia inapita na nini?
Na mambo yake.
Na mambo yake. Hebu angalia Petro wa kwanza 1:18 hadi 19.
Kwanza 1:1.
Petro 1:1:18 mpaka 19.
Neno la Bwana linasema, nanyi mfahamu kwamba
Anasema nanyi mfahamu kwamba
mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo,
hamkukombolewa kwa vitu vilivyoharibika,
kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo usiofaa
kwa fedha inaharibika, dhahabu inaharibika, mpate kutoka kwenye mwenendo ulio usiofaa.
mlioupokea kwa baba zenu,
Kumbe kuna mwenendo ambao tunao niliupokea kwa baba zangu,
bali kwa damu ya thamani,
bali nimekombolewa kwa damu ya thamani,
kama mwanakondoo asiye na hila,
kama mwanakondoo asiye na hila, asiye na mawaa, yaani Kristo.
asiye na mawaa, yaani Kristo.
Tumekombolewa kwa vitu visivyoharibika, si fedha wala dhahabu. Tumekombolewa kwa damu ya mwanakondoo isiyo na hila wala madoa madoa. Mwamshe mtoto. Isiyo na hila wala madoa madoa. Yaani namna ulivyo una thamani machoni pa Bwana. Kuna kazi kubwa ya ukombozi imefanyika. Wewe ni nuru. Unapoingia kwenye giza, badilisha mazingira ya giza yawe nuru. Hiyo ndio tarajio la Mungu kwako au kwangu. Isiyo wale watu walioiona nuru sasa wamerudi tena gizani. Ni ghadhabu juu ya Mungu. Watu wenye umilele au watu wenye wokovu wanaweza kufanya chochote kile kinachopenda moyo wake, sio moyo wa Mungu. Kinachopenda nini? Moyo wake, sio moyo wa Mungu. Biblia inasema kwenye Efeso 1:7. Efeso 1:7.
Nasema katika yeye
Anasema katika yeye huyo Kristo Masamaha ya dhambi
Sawa sawa na wingi wa neema yake.
sawa sawa na wingi wa neema yake. Hakuna mahala ambako kuna ukombozi, hakuna mahala ambako kuna msamaha wa dhambi, bali katika yeye Kristo. Katika yeye nani? Kristo. Ndio maana kwenye Petro wa pili sura ile ya pili na ule mstari wa pili na ule mstari wa 21 kuna maneno yanasemwa pale. Petro wa pili sura ya pili mstari wa pili na ule wa 21.
Anasema maana ingekuwa heri kwao
Anasema maana ingekuwa heri kwao
kama wasingalijua
kama wasingalijua njia ya haki kuliko ukaijua hiyo njia ya haki alafu ukaiacha
njia ya haki kuliko kuijua kisha ukaiacha ile amri takatifu
ile amri takatifu waliopewa.
waliopewa.
Mstari wa 21 ndio huo.
Ndio huu
Kuacha ile amri takatifu uliyopewa, yale mashauri ya Kristo aliyokupa. Ndugu yangu, unajitafutia shida. Lakini kwenye ukombozi, pointi ya tatu, andika matokeo ya hali ya wale waliokombolewa. Waamini waliokombolewa na Kristo wako huru. Waamini waliokombolewa na Kristo wako nini? Wako huru sasa, mbali na utawala wa shetani na hatia ya nguvu za dhambi. Hiyo tulishasoma kwenye Matendo pale 26 mstari ule wa 18, lakini naomba tusome kwenye kitabu cha Warumi 6 mstari wa 7, wa 12, wa 14 na wa 18.
Warumi 6:7 inasema, kwa kuwa yeye alikufa akahesabiwa haki mbali na dhambi.
Ndio. Anasema kwa kuwa yeye alikufa akahesabiwa haki mbali na dhambi. Wa 12.
Basi dhambi isitawale ndani ya miili yenu
Anasema basi dhambi au mauti isitawale ndani ya miili yenu,
ipatikanayo na mauti, hata mkazitii tamaa zake.
Miili ipatikanaye na mauti, alafu mkazitii tamaa za mwili. Mstari mwingine ule kama unakumbuka, mstari wa 14.
14 inasema, kwa maana dhambi
Anasema kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamui chini ya sheria, bali chini ya Yesu Kristo au neema.
haitawatawala ninyi, kwa sababu hamui chini ya sheria, bali chini ya neema.
Mstari wa 18
Mlipokwisha kuwekwa huru
anasema mlipokwisha kuwekwa huru mbali na dhambi,
mbali na dhambi, mkawa watumwa wa haki.
mkawa watumwa wa haki. Nani anapenda kuwa mtumwa wa dhambi? Nani yuko tayari kuwa mtumwa wa dhambi? Halo? Nani ni mtumwa anapenda kuwa mtumwa wa dhambi? Ni vizuri kuwa mtumwa wa haki. Amina. Ni vizuri kuwa mtumwa wa nini? Wa haki. Itakupendeza sana. Itakupendeza sana na utakuwa unatembea kwenye kusudi la Mungu. Hata hivyo, uhuru huo mbali na dhambi hautuachi huru kutenda yale tunayetaka, kwa kuwa tunakuwa mali ya Mungu. Kuwa huru katika dhambi kunatufanya sisi kuwa watumwa wa Mungu. Amina.
Kunatufanya sisi kuwa watumwa nani? Wa Mungu. Hebu tuangalie Warumi 6 mstari wa 18 na ule wa 22.
Nasema mlipokwisha kuwekwa huru
Anasema mlipokwisha kuwekwa huru mbali na dhambi,
mbali na dhambi, mkawa watumwa wa haki.
mkawa watumwa wa haki.
Lakini sasa mkiisha kuwekwa huru
Lakini sasa mkisha kuwekwa huru
na kuwa mbali na dhambi
na kuwa mbali na dhambi
na kufanywa watumwa wa Mungu,
na kufanywa watumwa wa Mungu, mnayo faida yenu, ndiyo kutakaswa, na mwisho wake ni uzima wa milele.
mnayo faida yenu ndiyo kutakaswa, na mwisho wake ni uzima wa milele.
Hebu mpigie makofi Roho Mtakatifu. Ukishawekwa mbali na dhambi ukatakaswa, anasema umekuwa huru, na mwisho wake ni uzima wa nini?
Wa milele.
Na mwisho wake ndio huo wokovu. Uwe mtumwa wa haki sasa, sio mtumwa wa dhambi tena. Dhambi isikutumikishe kwenye maisha yako. Nasema dhambi isikutumikishe kwenye maisha yako. Sasa mbona dhambi kidogo? Hakuna dhambi kidogo. Kidogo kidogo ndo unaendelea. Nasema kidogo kidogo ndivyo unavyoendelea na ndivyo unavyoangamia. Mstari wa 22. Mstari wa 22.
Mstari wa 22 ndio huo.
Aha. Basi naomba nisomee Wakorintho wa kwanza 6:19 mpaka 20.
6:19.
Alafu 22 mpaka 23.
Inasema,
Ehe.
au hamjui ya kuwa
Anasema au amjui ya kuwa
mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu
hii miili tuliyokuwa nalo ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu,
aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu,
tuliopewa na Mungu,
wala si ninyi,
wala si ninyi, si mali yenu.
si mali yenu wenyewe,
Hii miili tulio naye si mali yetu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani.
maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi, tukuzeni Mungu
Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
katika miili yenu.
22, 23.
Wakorintho wa sita wa kwanza imeishia 20.
Hiyo hiyo imeisha 20. Okay. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Basi twende pointi ya 4. Pointi ya 4 inasema mafundisho ya Agano la Kale kuhusu ukombozi yaliashiriwa na yale ya ukombozi kutoka Agano la Kale. Tukio kubwa la ukombozi katika Agano la Kale lilikuwa lile la kutoka Misri. Hebu angalia Kutoka 6 mstari wa 7.
Kutoka 6 mstari wa 7.
Watu tutaangalia Kutoka hiyo 12 mstari wa 26.
Neno la Bwana linasema, nami nitawatwaeni kuwa watu wangu, nitakuwa Mungu kwenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi ni Yehova.
Kuna mahali ambako Mungu alikuwa committed kwenye Agano la Kale, haina tofauti na ile Agano Jipya. Anasema nami nitawatwaeni, nitakuwa Mungu kwenu. Sura ile ya 12 mstari wa 26.
Kutoka 12 mstari wa 26.
Ni kwamba ukombozi wa Agano la Kale na Agano Jipya hauna tofauti. Kule nako Mungu aliwaambia watu wake kwamba nitawatwaeni muwe miliki yangu, muwe baba kwenu nami niwe watoto wangu.
Inasema kisa itakuwa hapo watoto wenu watakapowauliza ni nini maana yake utumishi huu kwenu?
Ndio.
Imeishia.
Hapa
Ndipo watoto wenu watakapowauliza nini maana ya utumishi huu kwenu? Mmeutoa, yani namna unavyotumika umetoa wapi? Kwa nini uko hivyo? Utamuelekeza kwamba mimi nimekombolewa na damu ya nini?
mstari wa 27 inasema, ndipo mtawaambia ni dhabihu ya Pasaka ya Bwana,
Ehe. Ndiyo. Ni dhabihu ya Pasaka ya Bwana.
kwa kuwa alipita juu ya nyumba ya wana wa Israeli huko Misri, hapo alipowapiga wa Misri, akaziokoa nyumba zetu.
Ehe.
Hawa watu wakainama vichwa na kusujudia.
Ni ukombozi wa Agano la Kale unafanana tu na Agano la nini? Jipya. Kwa hiyo hakuna mpishano. Ni namna ile ile ya kujitunza, namna alivyojitunza Agano la Kale, na sisi nasi tunatakiwa tujitunze katika jina la Yesu.
Amen.
Zaidi ya hayo, tunapitia mfumo wa dhabihu. Damu ya wanyama ilikuwa ni gharama iliyolipwa kwa ajili ya fidia kwa dhabihu. Hebu tazama Walawi 9 mstari ule wa 8. Walawi 9 na ule mstari wa 8.
Kitabu cha Walawi,
Walawi 9 mstari wa 8.
Biblia inasema, basi Haruni akakaribia madhabahuni akamchinja huyo mwanang'ombe wa sadaka ya dhambi aliyekuwa kwa ajili ya nafsi yake.
Ndio. Kwa hiyo utaratibu ni ule ule ambao Yesu aliufanya kwa yeye mwenyewe. Kule Agano la Kale ilikuwa wanachinja wanyama, wanachukua damu za wanyama ili kulipa fidia ya kuwakomboa wanadamu. Kwa hiyo ukombozi ni fidia. Ukombozi ni nini? Ni fidia, ni gharama. Haukujikomboa mwenyewe wala sikujikomboa mwenyewe. Kuna mtu alisimama kulipa fidia. Unatumiaje wakati wako kulipa fidia kwa ajili ya kumfuatilia mtu mwingine? Halo? Hicho kilikuwa kipengele cha ukombozi. Naenda kipengele cha mwisho kinaitwa kuhesabiwa haki. Wewe unaandika, andika kuhesabiwa haki. Kuhesabiwa haki, hicho ni kirai kinachoitwa hesabiwa haki. Humaanisha kuwa wenye haki mbele za Mungu. Wenye haki mbele za nani? Za Mungu. Warumi 2:13. Na hii inakuja kama hali ya kufanywa mwenye haki. Warumi 2:13.
Anasema, kwa sababu si wale waisikiao sheria walio, kwa sababu sio wale waisikiao sheria walio wenye haki mbele za Mungu, bali wale
Rudia tena. Ndio. Kwa sababu sio hao wa nini?
waisikiao sheria
Waisikiao sheria
walio wenye haki mbele za Mungu,
walio na haki mbele za Mungu,
bali wale waitendao sheria
bali wale waitendao sheria watakaohesabiwa haki.
watakaohesabiwa haki.
Sio wanaosikia. Kuna watu wanasikia sheria inaingilia huku inatokea huku, lakini waitendao sheria ndio watakaohesabia nini? Haki. Jamani, sio kusema mimi nimeokoka, mimi nampenda Yesu. Tenda yale uliyoagizwa. Simama kwenye kusudi ulioagizwa. Anasema mwaninena kwa mdomo, sio kwa mioyo. Halo? Kuna mtu anaelewa? Kuhesabiwa haki, kufanywa mwenye haki. Yaani unafanywa kuwa mwenye nani? Mwenye haki. Si jambo dogo kufanywa kuwa mwenye haki.
Maana ulikuwa mtenda dhambi, ulikuwa mwovu. Alafu pale unapoingia kwenye connection, unapoingia kwenye hatua ya kumlingana Mungu, ati unahesabiwa haki, unafanywa. Amen. Unajua mtu anaweza kafanywa. Wakati tunasoma kwa baba yetu Severini kule Mchoma, kulikuwa na upako unaitwa upako wa kufanywa, to make. Hata Mungu alimfanya mtu kwa sura na mfano wake. Lakini kwenye Kumbukumbu la 8:18 kule kuna to make money. Mungu alimtengeneza mwenye haki mwenyewe bila kushurutishwa. Sijui namna unavyojichukulia. Sijui namna unavyofanya nini? Unavyojichukulia. Maana namna unavyojichukulia unaruhusu kuburuzwa au kujiburuza mwenyewe. Unaruhusu kugeuka nyuma, unageuka mwenyewe. Lakini safari ya Mungu inaendelea mbele. Kazi ya Mungu itaendelea nini? Mbele. Wewe utaendelea tu kujichelewesha na mambo yako. Utaendelea kujichelewesha na pilika pilika zako za kidunia hii. Utaendelea kuitamani dunia hii sana. Maana Mungu mwenyewe anasema atawafanya kuwa wenye haki. To make you to be an righteousness. Kuwa mwenye haki. Wewe ukishatengenezwa kuwa mwenye haki, mtengeneze mwingine. Kuwa chombo cha kutengeneza wengine watembee kwenye haki. Amen.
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 Sema kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Simama pale ulipo. Tunaomba wimbo moja kwa kuabudu. Nyimbo moja kuabudu.
Alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana. Alipo Bwana.
Alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana.
Alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana. Alipo Bwana.
Alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana.
Yote.
Yanawezekana.
Yote.
Yanawezekana. Alipo Bwana